Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter @KBCchannel1 na vile vile @Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwamba makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC waliojitenga na matokeo ya uchaguzi wa urais wameelezea kwamba wanakubaliana na taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati kufuatia uamuzi wa majaji saba wa mahakama ya upeo wa kudumisha ushindi wa rais mteule William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kwenye taarifa, makamishna hao wanne walikariri msimamo wao wa kutetea na kuheshimu sheria zinazochangia ufanisi wa tume hiyo.
Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Juliana Cherera, makamishna Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit walikuwa wamejitenga kutokana na matokeo ya urais, wakimtuhumu mwenyekiti Wafula Chebukati kwa kuendesha mchakato mzima kwa njia ambayo haikuwa na uwazi. Wanne hao walishirikishwa katika rufaa katika mahakama ya upeo wakipinga ushindi wa rais mteule William Ruto. Na pindi mahakama ya upeo ilipotupilia mbali rufaa hizo, Chebukati alihisi ithibati ilikuwa imetolewa.
We look forward to the full judgment of the Supreme Court, as well as feedback from our stakeholders during the post-election evaluation exercises which will inform areas of improvement in the electoral process.
Na hii leo makamishna hao wanne walitia sahihi taarifa wakiunga mkono matamshi ya mwenyekiti Chebukati iliyosema uamuzi wa mahakama ya upeo ni ushahidi tosha kwamba tume hiyo iliandaa uchaguzi wenye haki, uwazi na wa kupigiwa mfano. Waliongeza kuwa uamuzi huo ulithibitisha heshima yao kwa uamuzi wa pamoja wa majaji kudumisha ushindi wa rais mteule William Ruto. Makamishna hao waliongezea kuwa watasimama kidete na mujibu wa sheria ambazo zinastawisha utendakazi wa tume hiyo. Nyang'aya hata hivyo alipongeza hatua ya kutiwa sahihi kwa taarifa hiyo, ijapokuwa alisema kulikuwa na makosa ya chapa kwani jina lake liliandikwa Julius badala ya Justus. Yusuf Far, Darubini.